Dada, habari?
Safi, mzima.
Mzima, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Mzima, naona ni siku ya furaha.
Tunasherehekea sana. Mchungaji anatimiza miaka 4.
Miaka 4 ya huduma yake.
Eh.
Ni kipi ambacho kinakuvutia sana kwa mchungaji?
Mchungaji wetu ana maono kwanza.
Ndio.
Nampenda sana yani.
Tunaomba neno moja nyingi sana.
Za kutosha.
Ni nini kinaendelea hapa?
Hapa siku ya miaka 4 ya mchungaji kwa kanisani.
Una neno gani kwa mchungaji?
Mungu ambariki sana, aendelee na kazi njema.
Ni kipi kinakuvutia sana kwa mchungaji?
Mchungaji ananivutia kwa mafundisho yake mazuri sana.
Ndio, ndio.
Yani yuko vizuri binafsi. Ni mchungaji mwema ambaye anafundisha vizuri sana. Sijapata kuona.
Tunaomba sentensi tatu za kumtakia maisha marefu zaidi mchungaji.
Namtakia maisha marefu ya kuendelea na kazi hii njema.
Ndio.
Ya kuwabadilisha watu mioyo.
Sawa sawa.
Amen.
Ubarikiwe, uwe na ibada njema.
Amina.
Amina. Naona leo kuna shamra shamra za mchungaji.
Ndio kabisa.
Anatimiza miaka mingapi?
Miaka 4.
Una neno gani kwa mchungaji?
Naomba baraka.
Hebu mtakie mema katika safari yake ya uchungaji.
Mungu azidi kumzidishia, naombe ujasiri na nguvu pia.
Amina. Nikutakie ibada njema.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Onesimo Buchuli Ramadhani.
Ndio, leo ni siku gani? Mbona una shamra shamra sana?
Leo ni siku bwana ya kuadhimisha miaka 4 ya mchungaji wetu Epafra Kabelege.
Kumbe ni miaka 4.
Amefikisha miaka 4 bwana.
Amina, tunaomba maneno yako ya kumtakia heri katika safari yake ya uchungaji.
Kwa kweli Mungu aendelee kumtunza.
Amina.
Wito alionao.
Amina.
Kwa kweli unasaidia wengi.
Amina, amina.
Wengi wameinuka kupitia yeye.
Amina.
Wengi wamepona kupitia yeye.
Amina.
Yaani kwa kweli sina maneno mengi ya kuongea zaidi. Ni Mungu tu amtunze huyu baba.
Amina, amina, amina. Nikutakie ibada njema.
Amina, karibu sana.
Asante. Jina lako wa mbingu. Wa mbinguni jina lako. Habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Neema.
Unaitwa Neema. Kuna nini? Mbona leo shamra shamra ni nyingi hapa?
Kuna sherehe mchungaji ametimiza miaka 4 ya utumishi wake.
Miaka 4 ya huduma.
Ndio.
Ulikuwa una lipi la kumwambia mchungaji siku yake ya leo?
Nilikuwa namwombea Mungu ambariki aendelee kuwa na miaka mingi katika huduma yake.
Amina, nakutakia uwe na ibada njema.
Amina.
Amina, amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Atu Efeso Kabelege.
Bwana, kuna nini hapa? Mbona shamra shamra ni nyingi?
Yaani leo tunamtukuza Mungu kwa kufikisha miaka 4 ya utumishi wa pasta wetu.
Miaka 4 ya huduma.
Ya huduma.
Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo kabisa. Yaani kwenda kwa kumudu kanisa, kuongoza watu miaka 4 si mchezo.
Ulikuwa na lipi la kumwambia mchungaji siku ya leo?
Yaani mimi nasema kwa kweli akaze buti.
Ndio.
Aendelee kumtumikia Mungu.
Ndio.
Pamoja na watu wa Dodoma.
Amina.
Nawapongeza sana.
Amina.
Huduma hii bila wao isingeweza kusonga mbele.
Amina.
Tunamtegemea Mungu kwa kila jambo.
Amina, amina.
Amina.
Nikutakie ibada njema.
Amina, amina.
Asante sana. Na mangapi ya kuwaambia washirika wako katika siku hii ambayo unaazimisha miaka 4 ya huduma yako?
Niseme tu pasipo wao sipo mimi. So the availability is my availability and my accountability. Kwa sababu yao ninawajibika na kwa sababu yao nimefika hapa siku ya leo.
Mchungaji, tunajua mafanikio yoyote huwa yana changamoto. Ni kwa namna gani katika hii miaka 4 changamoto zako za kiroho uliziepuka kwa kutumia mafundisho yako?
Biblia inasema jitunze na mafundisho yako. Kwa hiyo nilijitunza na mafundisho yangu. Ndicho kwa nafundisha, ndicho nilichokuwa ninakiishi. Yeah.
Na tuna imani miaka 4, ukirudisha miaka 4 nyuma ulipokuwa na miaka 4 ya sasa kuna utofauti. Je, miaka 4 baadaye tutegemee nini tena?
Miaka 4 ijayo ni utukufu. Biblia inasema Mungu atatoa utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu, imani hata imani. Kwa hiyo naamini Mungu ataniinua na Mungu ataonyesha utukufu wake katika maisha yangu.
Asante sana mchungaji, tusikuchoshe, tutakutafuta tena baadaye.
Amen.
Tukutakia ibada njema.